Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika vipindi vyetu vya Tossy Media. Katika mfululizo wa siku hizi 10 za maombi tunazidi kubarikiwa. Tumezidi kupokea shuhuda mbalimbali, watu ambavyo wameguswa na mafundisho haya, lakini pia namna ambavyo Mungu amezidi kuingilia kati maombi yao. Nikuelekeze tu labda ushuhuda mmoja ambao tumeupokea katika siku hizi 10 za maombi ni kwamba kuna mwenzetu mmoja ambaye alipatwa na tatizo la kutokuona kabisa. Aliomba kwamba tuendelee kumwombea na kweli tunamuombea, na wapo wengine wengi ambao wanahisi pia nguvu ya Mungu katika maisha yao kutokana na maombi haya. Huyu mtu pia anaendelea kuona mkono wa Bwana ukitenda kazi katika maisha yake. Kule aliko Bwana anazidi kumbariki. Bila shaka na wewe pia ukitupatia kile changamoto yako na namna ambavyo unataka tukuombee, Mungu atazidi kukubariki sana katika maisha yako. Usiache kututafuta kwa namba ambazo zitapita hapo chini kama unavyoona katika hiyo video. Lakini nikukumbushe pia somo zuri ambalo tumeangalia siku ya jana, siku ya Jumatatu, Jumapili, lilikuwa lina kichwa kinachosema Yesu anayeamka mapema. Yesu anayeamka mapema. Leo tuna somo zuri kabisa lenye kichwa kinachosema shujaa wa maombi ya usiku kucha. Shujaa wa maombi ya usiku kucha. Ni mashujaa wengi katika Biblia wameelezewa, wengine mashujaa wa imani, lakini huyu ni shujaa wa maombi ya usiku kucha. Na ni nani? Je, ni Ibrahim? Je, ni Elia? Je, ni Musa? Je, ni nani? Somo hili la leo litakwenda kutuelekeza kwa undani shujaa wa maombi ya usiku kucha ni nani, na tuone namna ambavyo sisi pia tunaweza tukawa mashujaa wa maombi ya usiku kucha. Lakini kwa nini tufanye tena maombi ya usiku kucha? Kwa nini tusilale tu? Kwa nini ilimlazimu kufanya maombi ya kukesha kabisa usiku mzima huyu ambaye tunakwenda kumtazama leo? Kuna mengi ya kujifunza katika somo hili ambayo tutakwenda kuyapata tu baada ya ombi hili ambalo tunakwenda kulifanya. Fumba macho yako tupate kumkaribisha Roho wa Mungu atusaidie kuelewa somo hili kwa undani wake. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa nafasi hii ya upendeleo ambayo umetupatia siku ya leo kuja mbele zako na kujifunza neno hili. Tunahitaji Bwana Roho yako Mtakatifu atusaidie kuelewa, amsaidie mtazamaji, anisaidie mimi pia nitumike kama chombo tu cha kufikisha ujumbe kwako. Tuguse kwa Roho yako Mtakatifu, kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Shujaa wa maombi ya usiku kucha. Na huyu shujaa wa maombi ya usiku kucha, bila kupepesa macho, bila kukupa stori nyingi, ni Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndio shujaa wa maombi ya usiku kucha. Si kwamba wengine hawakuwahi kuomba, si kwamba wengine hawakuwahi kukesha kuomba, lakini huyu ni shujaa. Huyu ni shujaa kwa sababu licha ya kwamba alikuwa ni mwanadamu, alikuwa ni mkombozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mkombozi wa maisha yetu, ndiye aliyekuja kufa kwa ajili yetu msalabani. Alikuwa na uchungu na ulimwengu na mzigo mzito wa dhambi ulikuwa umemlemea, ilimpasa kuamka usiku sana kwa ajili ya maombi. Ni shujaa wa wakati wote, wakati wa usiku yeye anaomba tu. Sasa kuna baadhi ya maneno au baadhi ya visa kadhaa katika Biblia ambavyo wanafunzi wa Yesu waliwahi kuvinukuu kuhusiana na tabia au kawaida ya Yesu ya kukesha usiku na kuomba. Mmoja kati ya watu ambao wameelezea vizuri kabisa habari za Yesu akiamka na kuomba wakati wa usiku alikuwa ni Daktari Luka. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini pia alikuwa ni daktari. Katika sura ya kitabu chake, sura ya 6 ya kitabu hiki cha Luka, ameelezea mambo mengi kuonesha namna ambavyo Yesu kweli alikuwa ni shujaa wa maombi ya usiku kucha. Na leo fungu letu elekezi au mada ya leo imejikita katika sura ile ya 6 ya kitabu cha Luka kuanzia fungu la 12, na hapo ninakwenda kukusomea Luka 6 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema ikawa siku zile aliamka, aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani kwenda kuomba, akakesha usiku kucha kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi wewe katika maisha yako umekesha usiku kucha katika kumwomba Mungu? Moja kati ya mambo ambayo yamenishangaza sana mimi nilipokuwa nasoma somo hili na andiko hili ni kwamba kwa nini tena Yesu ambaye kimsingi ni Mungu anachukua muda kuomba usiku kucha na wanafunzi wake wamelala mahali fulani? Amewaacha wamelala tu usiku kucha. Anasema walikuwa wameenda kuburudika kwa hii burudani ya usingizi, kwa sababu usingizi pia ni burudani mojawapo. Lakini yeye kwa nini anajitesa usiku kucha anaomba, na ili hali ni Mungu ana uwezo mkubwa? Ni kwa nini anafanya yote haya? Sasa yako mambo kadhaa Ya kuweza kujibu swali hilo muhimu katika maisha yetu. Tukijibu hilo swali tu, basi tutaelewa na sisi kwamba lazima tufanye nini, tufanye nini katika maisha yetu ili kuweza kufikia hiyo level ya kuwa mashujaa wa maombi ya usiku kucha. Yaani kitakachotufanya tuanze kuona umuhimu wa muda wa usiku kuomba ni kitu gani? Tutakwenda kuangalia katika habari za Yesu Kristo. Ni nini kilikuwa kinamfanya yeye aweze kuwa ni mtu ambaye anakesha usiku kucha kwa ajili ya maombi. Mmoja kati ya wanahistoria wa Biblia ameandika, anasema kwamba kilichokuwa kinamfanya jambo lingine ambalo lilimfanya Yesu akeshe usiku kucha katika maombi ilikuwa ni siku ile ambapo alitakiwa kuwachagua wanafunzi wake 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wake 12 walichaguliwa na Yesu mwenyewe baada ya kuingia katika maombi ya usiku kucha. Yesu aliamua kuingia katika maombi ya usiku kucha ili aweze kufanya chaguzi zilizo sahihi. Biblia inasema kwamba, na vitabu vingine inasema kwamba alihitaji afanye chaguzi ya watu ambao watakwenda kumsaidia, ili hali ni wanadamu ambao ni wakosefu wenye dhambi, lakini wasaidie katika kufikisha injili kwa watu wote. Jambo hili halikuwa jambo dogo kabisa, lilihitaji uchaguzi na lilihitaji hekima ya kimungu ya kimbingu imshukie, ndipo aweze kuwatambua watu hao ni akina nani. Na hilo basi lilimfanya Yesu aingie katika maombi ya usiku kucha. Licha ya mengine ambayo tunakwenda kujifunza, lakini hapa kuna jambo la kujifunza pia, kwamba tunapohitaji kufanya chaguzi zilizo sahihi, kumbe tunahitaji kufanya maombi ya dhati kabisa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kufanya chaguzi yoyote nzuri bila kuongozwa na hekima ya kimungu, na ikiwa kama unahitaji kuongozwa na hekima ya kimungu, basi ni lazima ufanye maombi ya dhati kabisa. Sasa yeye alichagua wakati wa usiku. Yeye alichagua wakati wa usiku. Kwa nini alichagua wakati wa usiku? Kuna sababu kubwa moja. Anasema wakati wa usiku ilikuwa ni wakati ambapo hali ilikuwa ni shwari sana. Hakuna kelele, hakuna zoruba zozote zile. Alikuwa na wakati mzuri wa kutafakari zaidi, kuona uzito wa jukumu alilokuwa nalo la kuwachagua hawa wanafunzi wake watakaomsaidia katika kazi. Hiyo ilikuwa ni historia tu iliyonukuliwa wakati Yesu alipoonekana amekesha usiku kucha katika maombi. Hilo ni moja ya tukio muhimu ambalo limemfanya pia Yesu kuonekana kuwa ni shujaa wa maombi ya usiku. Lakini jambo jingine ambalo limemfanya Yesu kuwa shujaa wa maombi ya usiku ni pale ambapo alikuwa anaomba kuongea na Baba yake kuweza kumsaidia kujua namna ya kuvumilia, kuweza kuvumilia na kupambana na majaribu ya siku inayofuata. Wakati nasoma habari hizi zilinifurahisha sana kwamba inakuwaje Yesu haombi ili majaribu yakimbie yamwepuke, lakini anaomba ili aweze kuyashinda majaribu ya siku yanayofuata, na kwamba aweze kutimiza dhumuni lake la kuja hapa duniani kutuokoa sisi wanadamu. Hili swala lilikuwa ni swala muhimu sana. Je, katika maisha yetu ya leo tumewahi kukesha kuomba ili Mungu atusaidie kushinda majaribu? Au tunaishia tu kumwomba Mungu kwamba atuepushie hayo majaribu kabisa? Lakini tunajifunza kwa Yesu kwamba yeye aliomba Mungu azidi kumsaidia ili aweze kuyashinda hayo majaribu ambayo yangekuja. Lakini jambo jingine ambalo lilimfanya Yesu awe shujaa wa maombi ya usiku kucha au akeshe usiku ilikuwa ni mzigo mzito wa jukumu alilokuja kulikamilisha duniani. Biblia inasema kwamba roho mchafu wa shetani na shetani mwenyewe walikuwa wakimhuzunisha sana Yesu, walikuwa wakimkatisha sana tamaa. Kisa kinafahamika vizuri. Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia utakuwa unafahamu hilo kwamba walikuwa wanamkatisha tamaa aonekane ameshindwa kazi, na wakati mwingine wale akina Petro wanasinzia, akina Paulo, wakina Yohana wanasinzia, wanafunzi wake wanamkatisha tamaa. Yeye anakwenda kwa ajili ya kuomba, wakati mwingine anawaambia twende tuombe pamoja, lakini wao wamelala kabisa. Zote hizi zilikuwa ni mbinu za shetani ili kumdhoofisha Yesu imani yake arudi nyuma, kwamba huenda hata watu ambao walikuja kuwaokoa hawana mpango naye kabisa. Lakini Yesu aliamua kuingia katika maombi ya usiku kucha, maombi ya usiku kucha kupata nguvu kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yake alikuwa ni anampatia ujasiri. Malaika walikuwa wanakuja wanamtia moyo kwamba aendelee mbele, aendelee mbele, na ndivyo ambavyo alizidi kuwa mshindi katika maisha yake kwa sababu alikuwa amemtanguliza Mungu. Mwandishi anasema kitu kimoja kwamba watu wengi wanaanza na Mungu asubuhi, lakini wanasahau kuhitimisha na Mungu wakati wa usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni jambo la kuhuzunisha sana kwamba ni kweli tunaanza na Mungu asubuhi, tunamshukuru Mungu kwa ulinzi, tunamshukuru Mungu kwa kutuamsha tena, kutupatia afya njema, lakini tunasahau kwenda tena Wakati tumerudi katika mizunguko yetu, wakati tumerudi kutoka kwenye kazi zetu, tunasahau kumaliza siku na Mungu. Yesu anatufundisha mfano mzuri kwamba unapaswa kuanza na Bwana kama tulivyoona jana, aliamka mapema, lakini pia wakati wa usiku hakikisha kwamba unamaliza siku yako na Bwana. Biblia inasema ikawa asubuhi ikawa jioni siku ya kwanza, ikawa asubuhi ikawa jioni siku ya pili. Maana yake ni kwamba unapoanza asubuhi anza na Mungu, na unapomaliza siku jioni pia unapaswa kumaliza na Mungu. Hilo tunajifunza kutoka kwa shujaa wa maombi ya usiku, Yesu Kristo mwenyewe. Sasa kuna jambo moja ambalo ninapenda nikusomee nukuu ya kiongozi na mwandishi huyu wa vitabu vya Kikristo Ellen White ameandika katika kitabu, natoka kitabu cha Homeward of Bound ukurasa wa 169. Inasema hivi: Mfalme wa mbinguni wakati akiwa katika huduma yake duniani aliomba sana kwa Baba yake, alisujudu mara nyingi kwa maombi usiku kucha. Roho yake mara nyingi ilikuwa na huzuni kadri alipohisi nguvu za giza za dunia hii, na akaondoka katika mji ulio na shughuli nyingi na makelele ili kutafuta sehemu iliyojitenga ili kufanya maombi yake. Kama ambavyo nimekuambia mwanzoni kwamba ni kweli wakati mwingine alikuwa anahisi mashambulizi ya shetani na roho chafu wa shetani, roho za giza zinamkatisha tamaa. Anasema alikuwa anakihuzunika sana, na kwa hivyo aliona ni vema akatafuta maeneo mengine aliyotulia kutoka katika maeneo yenye shughuli nyingi kwenda kutafakari na Mungu wake. Anasema kwamba mlima wa Mizeituni ulikuwa ni sehemu pendwa ya kimbilio kwa mwana wa Mungu kwa ajili ya maombi yake. Mara nyingi baada ya umati kuachana naye kwa ajili ya pumziko ya usiku, hakupumzika japo alikuwa amechoka kwa kazi ya siku nzima. Wakati mji ulikuwa ukiwa na utulivu na mitume wakiwa wamerudi majumbani mwao ili kupata burudiko la usingizi, Yesu hakulala. Maombi yake ya kimbingu yalikuwa yakipanda kwa Baba yake kutoka katika mlima wa Mizeituni kwamba mitume wake walindwe dhidi ya mivuto ya uovu ambayo wangekutana nayo kila siku duniani, na kwamba nafsi yake iweze kuimarishwa na kuandaliwa kwa ajili ya majukumu na majaribu ya siku iliyokuwa ikifuata. Anasema usiku kucha, wakati wafuasi wake wakiwa wamelala, mwalimu wao alikuwa akiomba. Hiyo ni nukuu ya Ellen White mwenyewe, anaelezea uhalisia wa tunachokizungumzia leo, wa namna ambavyo Yesu kweli alikuwa ni shujaa wa maombi. Anasema kwamba wakati wanafunzi wake wameenda kulala, wameenda kupumzika na familia zao, yeye Yesu alikuwa ameenda mahali fulani usiku kucha akiwa anaomba. Ndugu mpendwa, mtazamaji, katika maisha yako wewe kama Mkristo, je, umeanza na Mungu? Ni kweli huenda umeanza na Mungu, lakini je, umehitimisha siku yako na Mungu? Unajifunza nini kutoka kwa Yesu? Bila shaka kuna mengi ambayo kwa siku hii ya leo umekwisha kuyaona umuhimu wake, kwamba tunapaswa kuanza na Mungu lakini pia kuhitimisha na Mungu. Kwanza tunalindwa na mivuto mibaya ya dunia tunapokuwa tunamaliza siku na Mungu, kwa sababu tunapewa hekima ya kimbingu kuweza kushinda hila za mwovu shetani, lakini pia tunapewa ulinzi na nguvu ya kusaidia kushinda majaribu ya mwovu shetani katika siku yetu inayofuata. Ndugu mpenzi wa mtazamaji, ni jambo gani katika maisha yako ambalo limekufanya ukawa bize kiasi ambacho unashindwa kumaliza siku na Mungu? Wito wa Mungu katika siku hii ya leo katika maisha yako ni kwamba katika mambo yako yote unayofanya umtangulize yeye, lakini pia unapomaliza siku wakati wa jioni, kumbuka kumshukuru Mungu, lakini pia kumwomba Mungu kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya kuwaombea wengine, kwa ajili ya kuombea familia yako, kwa ajili ya kuombea washiriki wenzio, kwa ajili ya kuombea kazi ya Mungu duniani, ili Mungu azidi kuleta nguvu ya ukombozi, watu wa Mungu wazidi kubarikiwa, lakini pia wewe mwenyewe uwe na mvuto mwema kwa watu wengine. Kwa kadri ambavyo unazidi kumwomba Mungu zaidi, ndivyo unavyoletwa madhabahuni zaidi. Kumbuka masomo haya yote yanakwenda kwa kauli mbiu inayosema kurejea madhabahuni. Kurejea madhabahuni. Tunapokuwa tukiomba, tumejitoa mioyo yetu wakati wowote ule, iwe ni wakati wa asubuhi, wa mchana, wa usiku, tunakuwa tumerejea madhabahuni.
Naam, basi ndugu mpenzi mtazamaji, Bwana azidi kukubariki kwa kuwa umefuatana nasi mpaka mwisho wa video hii. Bila shaka umeguswa na ujumbe wa Mungu leo katika maisha yako. Jifunze kwamba kuna shujaa aliyekuwa akiamka usiku ambaye pia anakufundisha wewe kufanya hivyo hivyo kama kielelezo cha maisha yetu.
Wakati huu tunapokwenda kwa ajili ya kuomba, andaa moyo wako, mweleze Mungu kusudi la moyo wako, mweleze Mungu changamoto yako, mweleze Mungu shida yako, mweleze dhambi yako, msamaha wako utapatikana kwake, kwa sababu tunakwenda madhabahuni, tunakwenda kujifunza kwake ambaye anatuita madhabahuni. Wale wote ambao walituma maombi yao kwamba tuwaombee, waamini kwamba tunazidi kuyaombea na waamini kwamba Mungu anazidi kuwafungua katika vifungo ambavyo shetani aliwafunga. Leo pia tutakwenda kuomba kwa ajili ya kanisa ulimwenguni kwamba Mungu azidi kusaidia kazi yake ya Injili izidi kuenea kwa kasi sana, na vizuizi vyote ambavyo shetani anaweza kuviweka, basi Mungu aweze kusaidia vikaweze kuondolewa, ili kazi ya Injili au neno la Mungu ikaweze kumfikia kila muumini, kila mtu katika hii dunia kwa ajili ya wokovu wa maisha yake. Basi fumba macho yako pale ambapo tunakwenda kuomba. Huenda huko nyumbani, unaweza tu kuinamisha sura yako na macho yako kafumba, alafu kaamini kwamba Mungu pia anakusikia mahali hapo ulipo. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, Mungu mwenyezi, Mungu mwingi wa rehema na fadhili, jina lako lizidi kutukuzwa sana. Asante kwa somo nzuri ambalo umetupatia. Asante kwa kuwa umetuelekeza kwamba tunapaswa kujifunza kwako, wewe ambaye ni shujaa wa usiku, wa maombi ya usiku. Asante kwa hilo. Na tumeona kwamba wewe ulikuwa ukiamka usiku naomba kwa ajili ya wanafunzi wako waepushwe na mivuto mibaya ya dunia. Tunaomba nasi pia kwamba utusaidie kuepuka mivuto mibaya ya dunia. Lakini haya yote hayatafanyika kama hatuna muda wa maombi na wewe. Katika somo hili tumejifunza umuhimu wa kuwa na wewe katika maisha yetu. Tusaidie Bwana kutenga muda, kutenga mahali maalum kwa ajili ya kukusikiliza wewe. Tuepuke mivuto mibaya ya kidunia. Lakini pia tuna changamoto zetu mbalimbali. Ndugu mtazamaji anayetufuatilia ana changamoto yake. Ana wengine ni wagonjwa, wengine familia zao hakuna amani, mahusiano yamekwenda vibaya. Mungu tunaomba kwamba uzidi kuingilia kati. Wanapokuja madhabahuni kwako, wapatie amani, wapatie msamaha, watue mizigo yao Bwana. Tunaamini Mungu wetu wa mbinguni umesikia maombi yetu na umetenda zaidi ya tulivyoomba, kwani tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina.